Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji mpendwa wa Mponda TV, Mponda TV au Mponda Media. Karibu katika mwendelezo wa darsa zetu na masomo yetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na tafsiri za majina 99 ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nikuombe ndugu yangu, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video zetu, bimaana kutuachia maoni yako. Kadhalika kama una maswali basi unaweza ukatuachia hapo katika sehemu ya komenti. Naam, ndugu yangu mtazamaji, ikiwa katika episode ya kwanza tuliishia katika jina la 30, leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea kuanzia jina la 31 mpaka jina la 60, mpaka jina la 60. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tukianza na jina la 31 ambalo ni Al-Khabirun. Naam, Al-Khabirun maana yake mwenye habari zote. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala habari zote anazo. Hakuna jambo, hakuna habari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana, ama habari ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijui. Kwa hiyo hilo ni jina la 31. Al-Khabiru maana yake mwenye habari zote. Jina la 32 ndugu yangu mtazamaji ni Al-Halimun. Al-Halimun maana yake mpole sana. Mwenyezi Mungu miongoni mwa majina yake ni Al-Halimu, na Al-Halimu maana yake ni mpole sana, mpole sana. Jina la 33 ndugu yangu mtazamaji ni Al-Adhimun. Al-Adhimu yani aliye mkubwa. Mwenyezi Mungu ndiye aliye mkubwa, au unaweza ukasema mkuu. Mwenyezi Mungu ndiye mkuu, ndiye aliye mkubwa. Hilo ni jina la 33. Jina la 34 ndugu yangu mtazamaji ni Al-Ghafurun. Al-Ghafurun maana yake msamehevu, msamehevu. Al-Ghafuru maana yake msamehevu. Jina la 35 Ashakurun. Ashakuru maana yake mwenye shukrani, mwenye shukrani. Ashakurun yani mwenye shukrani. Naam, jina la 36 ndugu yangu mfuatiliaji ni Al-Aliyun. Taban Al-Aliyu maana yake aliye juu zaidi. Mwenyezi Mungu ndiye aliye juu zaidi ya kila kilichokuwa juu. Al-Aliyu yani aliye juu zaidi. Naam, jina la 37 ni Al-Kabirun. Al-Kabiru, Al-Kabiru yani aliye mkubwa zaidi, aliye mkubwa zaidi. Naam, jina la 38, jina la 38 ni Al-Hafidhu. Al-Hafidhu, Al-Hafidhu maana yake mwenye kuhifadhi kila siku, mwenye kuhifadhi kila siku. Yani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutuhifadhi sisi kila siku, tunahifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwenye kuhifadhi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina la 39 Al-Muqitun. Al-Muqitu maana yake mwenye kulisha kila kiumbe, mwenye kulisha kila kiumbe. Al-Muqitun yani mwenye kulisha kila kiumbe. Naam, jina la 40, jina la 40 Al-Hasibu.
Alhasibu. Alhasibu maana yake mwenye kuhesabu, yani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuhesabu, atatuhesabu siku ya Kiyama kama Qur'ani inavyotueleza. Siku ya Kiyama kutakuwa na hesabu. Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kwa hivi jina la 40 Alhasibu, yani mwenye kuhesabu, na yule ambaye atapewa kitabu chake siku ya Kiyama kwa mkono wake wa kulia, basi hesabu yake itakuwa ni nyepesi sana. Maana yake hesabu yake itakuwa nzuri, itamfurahisha siku ya Kiyama. Tayyib, nam. Jina la 41 ndugu yangu mtazamaji ni Aljalilun. Aljalilu, Aljalilun, yani mtukufu aliye bora, mtawala. Mwenyezi Mungu ndiye aliye bora na Mwenyezi Mungu ndiye mtawala wa ulimwengu unaoonekana na ulimwengu usioonekana. Anayeutawala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya jina Aljalilu. Nam, na jina la 42 ndugu zangu watazamaji ni Alkarimu. Alkarimu maana yake mtukufu au mwenye ukarimu. Alkarimu, mwenye ukarimu, yani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa ukarimu, anatukirimu waja wake bila ya mashaka yoyote. Nam, na jina la 43 ndugu zangu watazamaji, Arraqibun. Arraqibu. Tayyib, Arraqibu maana yake mwenye kuona yote yanayofanywa. Mwenyezi Mungu Arraqibu maana yake ni mwenye kuona yote yanayofanywa na viumbe wake au yanayofanywa na waja wake. Hilo ni jina la 43. Nam, jina la 44 Almujibu. Jina la 44 Almujibu. Almujibu maana yake mwenye kujibu maombi, mwenye kujibu maombi. Yani unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atakujibu. Kama sio duniani, atakwenda kukujibu dua yako akhera. Lakini hakuna dua ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haijibu. Ndio maana yeye akajiita Almujibu, yani mwenye kujibu maombi ya waja wake. Nam, na jina la 45, jina la 45 Alwasi'un. Alwasi'u maana yake mwenye wasaa, mwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu yeye ana kila kitu. Nam, na ndiye mwenye wasaa. Jina la 45 Alwasi'un. Alwasi'u maana yake mwenye wasaa, mwenye kila kitu. Nam, na jina la 46 ndugu zangu watazamaji ni Malikul Mulki. Malikul Mulki yani mfalme wa wafalme. Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa wafalme, wafalme wote unaowajua wewe, mfalme wao mkuu kabisa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiye mfalme wa wafalme. Nam, na jina la 47, jina la 47 ni Dhul Jalali wal Ikram. Dhul Jalali wal Ikram maana yake Mola wa utukufu na ukarimu, Mola wa utukufu na ukarimu. Nam, jina la 48. Jina la 48 ni Al-Muqsitu. Al-Muqsitu maana yake aliye muadilifu, mtoaji haki sawa sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtoaji haki sawa sawa, hamdhulumu mja, bali yeye ni muadilifu Mwenyezi Mungu. Al-Muqsitu yani aliye muadilifu. Hiyo ndiyo maana ya jina la 48 ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Mponda Media. Naam.
Jina la 49 ni Aljamiu. Aljamiu, Aljamiu maana yake mwenye kukusanya. Aljamiu inatokana na fi'lu jamaa yajma'u. Aljamiu ni ismu fa'ilu hiyo, kwa maana Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kukusanya. Aljamiu, mwenye kukusanya. Na jina la 50 Alghaniyu. Alghaniyu yani mwenye kujitosheleza, mwenye kujitosheleza. Mwenyezi Mungu anajitosheleza mwenyewe, anajitosheleza Allah Subhanahu wa Ta'ala, hahitaji msaada wa kiumbe, yeye mwenyewe anajitosheleza. Naam. Na jina la 51 ndugu zangu wasikilizaji, Almughni. Almughni yani mwenye kutajirisha. Almughni maana yake mwenye kutajirisha, mtosherezaji. Yani hata wewe ndugu yangu msikilizaji, kama unahitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe utajiri, basi tumia jina hili la 51 Almughni. Baada ya rakaa mbili istighfari na ukampwekesha Mwenyezi Mungu kwa kalima ya la ilaha illa Allah na ukamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ukimaliza sema Almughni, unaweza ukasema mara 111. Baada ya hapo muombe Mwenyezi Mungu akutajirishe, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutajirisha. Tayyib, kwa sababu yeye ndiye Almughni. Naam. Ndugu zangu watazamaji, tukiendelea na jina la 52 Almani'u. Almani'u yani mwenye kuzuia viumbe na madhara, mwenye kuzuia viumbe na madhara. Yani wewe ili usipate madhara, basi mwenye kuzuia yale madhara ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo maana ya jina Almani'u. Manaa yamna'u, mani'an, almani'u taban. Hiyo ndiyo maana ya jina Almani'u, yani mwenye kuzuia viumbe na madhara. Jina la 53 Aldaru. Aldaru yani mwenye kuleta madhara. Yani Mwenyezi Mungu kama akiamua kuleta madhara, aidha kutuangamiza waja wake, fanaudhu billahi, na hilo Mwenyezi Mungu atukinge, basi Mwenyezi Mungu anao uwezo huo, kwa sababu yeye ndiye mwenye kuleta madhara. Kama tutamkera Mwenyezi Mungu, tutamuudhi Mwenyezi Mungu, tutamuasi Mwenyezi Mungu, tutafanya ufisadi katika ardhi, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kuleta madhara. Naam. Na jina la 54 Annafi'u. Annafi'u yani mwenye kuleta manufaa. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuleta manufaa kwa viumbe wake. Naam. Na jina la 55, jina la 55 An-Nuru. An-Nur, An-Nurun yani mwenye nuru, yani Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nuru, mwenye mwangaza. Mwenyezi Mungu akiamua kukupa nuru, basi anaweza akakupa nuru kwa uwezo wake, kwa sababu yeye ndiye an-nuru, mwenye nuru. Mwenye uwezo wa kukupa wewe nuru, ukaonekana mzuri, ukaonekana wa maana, ukaonekana wa faida. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kukupa wewe na mimi ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji nuru. Naam, jina la 56 Alhadi. Alhadi, Alhadi maana yake mwenye kuongoza. Alhadi yani mwenye kuongoza katika njia iliyonyooka. Ndio maana tunamwambia Allah kila yaum, kila siku, ihdina sirata, tuongoze, ihdina sirata, tuongoze katika njia almustaqima, iliyonyooka, kwa sababu Allah yeye ndiye Alhadi, ndiye mwenye kuongoza waja wake katika njia iliyonyooka.
Naam, jina la 57 ndugu zangu watazamaji ni Albadiu. Albadiu maana yake mwanzilishi, muasisi. Mwenyezi Mungu yeye ndiye muasisi, ndiye mwanzilishi wa kila kitu, mbingu, ardhi, malaika, binadamu, majini na kila kitu. Allah tabaraka wa taala yeye ndiye Albadiu. Albadiu, yeye ndiye mwanzilishi na muasisi wa kila unachokiona na kila ambacho haukioni. Nam, jina la 58 Albaqi. Albaqi yani mwenye kubaki milele. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa ya kubaki milele, mwenye kubaki daiman abadan sarmadan. Yani Mwenyezi Mungu hana sifa ya kufa, yeye ni mwenye kubaki milele. Binadamu, malaika, majini na kila kiumbe kitakufa, atabaki Mwenyezi Mungu peke yake, kwa sababu yeye ndiye Albaqi, mwenye kubaki milele. Naam, ndugu zangu watazamaji, jina la 59, jina la 59 Alwarithu. Alwarithu maana yake mwenye kurithisha au mwenye kurithi. Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kurithi, kila kitu kitarithiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitabaki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jina la 30 ndugu zangu, la 60, jina la 60 ni Aswaburu. Aswaburu maana yake mwenye subra, mwenye subra, aswaburun yani mwenye subra. Na kweli Mwenyezi Mungu ana subra, maana yake tunamkosea usiku na mchana, lakini hatuteremshi adhabu, maana yake anatusubiri. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa subra. Aswaburu ni mwenye subra sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti na binadamu, subira yetu ni ndogo sana, lakini Mwenyezi Mungu ana subira kubwa kabisa. Kwa hiyo ndiyo maana ya jina Aswaburu ambalo ni jina la 60. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji, hizo ndio tafsiri za majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na leo tutaishia katika jina la 60 insha Allahu Taala. Katika episode ya 3 ambayo itakuwa ni ya mwisho, tutamaliza majina yote 39 yaliyobaki. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.